Nukta yangu ya tatu, nukta ya kwanza nilianza kuwashukuru na kuwapongeza baadhi ya wagonjwa ambao wao walinipigia simu kuniambia TR-MSIGWA bado hatujapata negative. Na nikawauliza una grupu gani la damu? Wakaniambia grupu O positive. Wote wana grupu positive. Nikawapa chupa 4 za vitamin C inayotokana na miti na wamekunywa, na majibu ndio haya ambayo ukienda kwenye TikTok utayaona. Na kipimo chochote nitachoandika T namba, maana yake mtu huyu tunamaanisha damu yake ni positive, yani B positive au positive, ndo na maana hiyo. Ni ukiona hivyo ujue ni mtu wa namna hiyo. Tokea nifike Dar es Salaam hadi leo ambao niko Iringa ni watu 49, ambao 48 nimempima leo ndo bado yupo. Sasa fanya tathmini, watu wakikujia watu mwezi mmoja watu 49 wakarejea au watarudia watu 4, maana yake watu kadhaa wamepata majibu kwa muda mfupi, na tuzungumzii mwezi, tunazungumzia siku chache. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa unaponipigia simu mimi TR-MSIGWA, ni lazima nikuulize grupu lako la damu ni grupu gani. Ikiwa ni O positive, tutakwambia utaratibu wake. Ikiwa ni O negative, tutakwambia utaratibu wake. Dhamira yetu ni nini? Isiwe mtu atumie dozi 2 au 3. Na nimefanya mfano kwa mtu mmoja kutoka Njombe, si Njombe huko Mbeya, nafikiri kama ni Mbeya, kitu kama Njombe, kaja Dar es Salaam, nikamwambia kwanza kapime grupu, akapima grupu lake, amekaa na virus miaka takriban 14. Siku 6 tukakaa hoteli Dar es Salaam, kapata negative. Ile dozi sasa anakwenda kutumia mara moja kwa muda wa miezi 3 badala ya kutumia mwezi mmoja na wiki 2. Maana yake kila siku tunazidi kusogea mbele zaidi kupata majibu mazuri zaidi na kumfanya mtu kuwa salama zaidi kwa kiwango rafiki, na vile vile kuondokana na utumwa wa kuwa yeye ni positive katika harakati za maisha yake yote. Hili ni jambo tunamshukuru Mungu, na waliofeli ndio waliotufikisha hapa. Wale watu si wangekuwa wananikaraisha au wananifuatilia kwa kuniuliza, situngeweza kugundua vitamin C na situngeweza kuwapatia watu wengi zaidi, na watu wengi wamepata mafanikio. Waliochelewa ni wale waliokunywa ikiwa ya baridi. Nakumbuka tafiti yangu tulieleza kabisa, ile inaitwa kopi, damu imekopi. Sasa unapozidisha kinga ya mwili, unapoondoa ule mzigo uliokuwa ndani ya damu, yale mabaki, zile antibodies zinazotaarifu kwa mtu huyu ni positive, tunatakiwa tuziondoe, na tunaziondoa kupitia hiyo vitamin C kwa watu wa group O positive ambao wao walikawia, na tunatoa wito kama yupo mwingine ambao ni group O positive, ni vizuri zaidi tukapata taarifa yake na tukaweza kumpa utaratibu ili tukaweza kuondokana na kamba na minyororo ya mistari miwili, na akabaki na mnyororo mmoja, maisha yake yakawa huru, akaendelea na safari yake ya maisha pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Hii ni nukta yangu ya tatu katika mazungumzo yangu ya siku ya leo nikiwa mkoani Iringa.